Maamuzi sahihi, ninachomaanisha ni kwamba maamuzi sahihi yamebeba mapenzi ya Mungu. Maamuzi sahihi yamebeba mapenzi ya Mungu ndani yake, na maamuzi sahihi yana watu sahihi na wakati sahihi. Unaweza ukaona maamuzi sahihi, lakini wakati usipokuwa sahihi utaumia. Unaweza ukaona maamuzi sahihi, lakini watu wasipokuwa sahihi utaumia. Kwa mfano, maamuzi ya wewe kuolewa ni mazuri, lakini anayekuoa au unayeolewa naye ni sahihi? Maamuzi ya wewe kuanzisha biashara ni sahihi, lakini biashara unayoanzisha ni sahihi? Mungu natusaidie sana. Haleluya, haleluya. Amani na iwe nani.